Nam ni moja kwa moja kutoka studio zetu hapa Tabata, Dar es Salaam. Wasaa huu tukijiunga kwenye Mshikemshike Viwanjani kwa dakika 30 tupate kujua kipi kimejiri kimichezo ndani na nje ya Tanzania. Utakuwa nami Hashim Ibwe kuanzia sasa mpaka tamati, na tuanze moja kwa moja kuiangalia ligi ya hapa nyumbani Tanzania na timu mbalimbali. Mabingwa wa Tanzania Simba Sports Club baada ya kupata ushindi dhidi ya Mbeya Kwanza hii leo wamesema wanaanza maandalizi kuelekea mchezo wao wa hatua ya makundi dhidi ya ASEC Mimosas katika kombe la shirikisho barani Afrika, na wako tayari kuikabili miamba hiyo ya Ivory Coast kwenye mchezo ambao utapigwa uwanja wa Benjamin Mkapa Jumapili ya Februari 13.
Tumemaliza michezo yetu miwili migumu dhidi ya Prison pamoja na Mbeya Kwanza, lakini tumemaliza kwa kutimiza malengo ambayo tulijiwekea, malengo ambayo tuliyakusudia, nayo ni kupata alama 6 katika michezo yote miwili. Tulipanga kabisa kabla ya kucheza mchezo wetu dhidi ya ASEC Mimosas tuwe tumevuna alama 6 katika michezo ya ligi kuu ya NBC, na asante Mungu hilo limewezekana, tukiibuka na ushindi dhidi ya Prison, ushindi dhidi ya Mbeya Kwanza. Na hii ilikuwa ni muhimu kwa ajili ya kupata ile morali, kupata ile boost, kupata ule mzuka kuelekea kwenye mechi inayofuata dhidi ya ASEC Mimosas. Uweze kwenda kucheza mechi ya kombe la shirikisho Afrika, mechi kubwa Afrika na Giant Afrika ASEC Mimosas, ukiwa umefungwa na Mbeya Kwanza, ukiwa umefungwa na Prison au umetoka sare na watu hao, kuna ile morali unaikosa, hata mashabiki unakosa nguvu ya kuambia. Lakini ushindi huu dhidi ya timu hizi mbili umetupa nguvu, umetupa morali na confidence kuelekea kwenye mchezo wetu dhidi ya ASEC Mimosas. Bado hatujapata taarifa rasmi lini wataingia ASEC Mimosas, lakini tunatarajia ndani ya wiki hii watatoa taarifa na watasema lini wanakuja, na tunawakaribisha sana. Na kimsingi ni kwamba tuko tayari kuwakabili ASEC Mimosas, tuko tayari kuvuna alama 3.
Kuelekea mchezo huo, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla amewapongeza Simba kwanza kwa kutinga hatua hiyo ya makundi kombe la shirikisho Afrika, ambapo Jumapili hii ndo watacheza na ASEC Mimosas. RC Makalla amewataka Watanzania kuiunga mkono Simba kwenye hatua hii na kujitokeza kwa wingi Jumapili pale Estadio Benjamin Mkapa ili kuchagiza matokeo mazuri kwa wawakilishi hao pekee wa Tanzania.
Niseme tu niwapongeze klabu ya Simba kwa hatua ambao wameingia makundi. Wamefanya kazi kubwa katika klabu bingwa ya Afrika na mambo ya kuwa mazuri, lakini wamehamia kwenye mashindano ya shirikisho na sasa wako katika hatua ya makundi. Kwa hiyo ni hatua nzuri na ndio timu yetu pekee ambayo sasa inatuwakilisha kama Tanzania, na bila kujali ushabiki wa timu yoyote, niseme unawapongeza Simba na ndio timu yetu ya Tanzania inayobeba bendera ya Tanzania. Ikifungwa Simba, tumefungwa Tanzania, ni timu ya kutoka Tanzania. Kwa hiyo mbali ya kuwapongeza, sasa ni kuwaomba uongozi mzima wa Simba, benchi la ufundi na wachezaji na mashabiki wote nchini kote kuipa sapoti timu ya Simba ambayo kwa sasa inapeperusha bendera ya Tanzania, na hata nyimbo itakayopigiwa ni wimbo wa taifa kwa maana ya kuwakilisha Tanzania. Kwa hiyo niwakaribishe wana Dar es Salaam wote katika mechi ya Jumapili kati ya Simba na ASEC Mimosas ya kutoka Ivory Coast. Tujitokeze kwa wingi kuishabikia na kuwapa nguvu. Sisi ni wachezaji wa 12 katika uwanja, tuwape sapoti, na naamini Simba wamekuwa na rekodi nzuri katika hatua ya makundi mpaka kwenda katika hatua ya robo fainali. Kwa hiyo tujitokeze kwa wingi, tuwape sapoti, na naamini kwamba uwepo wetu sisi utachagiza jitihada za wachezaji katika kuipambania klabu ya Simba na taifa kwa ujumla.
Chama cha soka mkoa wa Dar es Salaam DRFA na wenyewe wamewataka wadau na mashabiki kujitokeza uwanjani siku ya Jumapili kwenye mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika wa mabingwa Tanzania, mabingwa watetezi wa soka la Tanzania dhidi ya ASEC Mimosas ya Ivory Coast.
Sasa hivi Simba wanaenda kucheza na ASEC Mimosas kutoka Ivory Coast. Niombe tu wa Dar es Salaam, wapenzi wa mpira Tujitokeze kwa wingi kwenda kuwapa Simba support katika mechi ambayo itachezwa siku ya Jumapili majira ya saa 10. Mkijua Simba ndio sasa hivi wanawakilisha Tanzania. Ni muda mzuri tuende tukwa support team kama nchi, kama wapenzi wa mpira ili Simba wafanye vizuri. Naamini mechi itakuwa nzuri na uongozi pamoja na benchi la ufundi na wachezaji wameshakaa na wanajua nini kinachofuata mbele yetu katika mechi ambayo tunacheza na ASEC. Kwa niombe tu wa Tanzania tuombee Simba waje na CAF wameruhusu washabiki kuingia uwanjani, mashabiki 35 waje kwa wingi, tuwashangilie Simba, timu yetu ya nyumbani, timu yetu ya Tanzania, tuwakilishe vizuri, tufanye vizuri. Simba anapofanya vizuri, Tanzania imefanya vizuri, na iongezee chachi katika mashindano yanayokuja kutangaza nchi yetu. Kwa ni wasi sana tuungane sasa hivi Tanzania wote kwa ajili ya kusupport Simba Sport Club, ituwakilishe vizuri na tupate ushindi. Naamini mechi itakuwa nzuri na tuwaombee. Simba ni timu kubwa, inaenda kucheza mashindano haya, watafanya vizuri.
Ni Lameck Nyambaya huyo mwenyekiti wa chama cha soka mkoa wa Dar es Salaam. Lakini ikiwa tumesalia bado na timu ya Simba kuelekea mchezo huo, na sasa tuelekee upande wa pili ambako klabu hiyo ya Simba imeweka wazi uamuzi wake wa kumfungia mchezaji wake Bernard Morrison na kusema kuwa adhabu hiyo ni ya kinidhamu na bado hawajapokea barua yoyote kutoka kwa nyota huyo mpaka sasa. Na kama klabu wametanabaisha na kuweka wazi kuwa bado Bernard Morrison ni mali ya Simba Sports Club.
Tulimsimamisha kutokana na tuhuma za utovu wa nidhamu ambazo zinamkabili na tukamweleza kwamba anatakiwa kutoa maelezo ya maandishi kwa mtendaji mkuu wa klabu ya Simba kuelezea juu ya tuhuma ambazo zinamkabili, na hii ndivyo ambavyo sheria inavyohitaji. Kuna kitu kwenye sheria inaitwa natural justice, kwamba mtu akituhumiwa basi apate nafasi ya yeye pia kuzungumza ama kujielezea, kuthibitisha ukweli ama uongo wa tuhuma hizo. Kwa hiyo mpaka hivi sasa bado hatujapokea barua ya Bernard Morrison. Akishatoa barua hiyo akipeleka kwenye management, management sasa itaangalia maelezo yake na itaamua either impeleke kwenye kamati ya nidhamu kwa hatua zaidi, ama management itaona wenyewe namna ya kulimaliza ili Bernard Morrison arejee kwenye timu kama kawaida. Kwa hiyo niseme tu kwamba kwa sisi tunafahamu Bernard Morrison bado yuko nchini, na atakapotoa hayo maelezo yake ndicho ambapo management itaamua nini cha kufanya baada ya hapo. Taarifa nyingine, anakwenda wapi, anakwenda wapi, sisi hazituhusu kwa sababu bado ni mchezaji wetu, bado ana mkataba na sisi, na tunapompa mtu adhabu sio kwa lengo la kumkomoa, sio kwa lengo la kumharibia maisha, ni kwa lengo la kumkumbusha misingi na taratibu ambazo kama timu tumejiwekea, kama taasisi tumejiwekea. Kwa hiyo bado ni kijana wetu, bado tunamhitaji, bado tunampenda. Akishatoa maelezo tukajiridhisha, atarejea kwenye timu. Tunaelekea kugumu zaidi kwenye ligi kuu, kwenye michuano ya shirikisho, kwenye michuano ya kafu. Tunamhitaji sana Bernard Morrison. Kwa hiyo tunasubiri maelezo yake, ayatoe maelezo yake, tukijiridhisha atarejea kwenye timu.
Na tukiachana sasa na klabu ya Simba na turejee moja kwa moja kwenye NBC Premier League baada ya kutangaza rasmi kurejea mkoani Mbeya, maafande wa Tanzania Prison wameahidi kupigana kufa na kupona kuhakikisha timu yao inakuwa pazuri kwenye msimamo wa ligi mwishoni mwa msimu huu. Kocha msaidizi wa Tanzania Prison Shaban Kazumba au Mtaalam ameiambia Azam Sports kuwa wameamua kurejea kwenye uwanja waliouzoea na ana uhakika kwamba timu hiyo haitashuka daraja.
Kwa sasa wajelajela hao wanashika nafasi ya mwisho kwenye msimamo wa ligi kuu ya NBC msimu huu wakiwa na alama 11 pekee baada ya kucheza michezo 14. Shabani Kazumba amesema bado timu yake iko imara na haijatetereka kwa namna yoyote ile licha ya kufanya vibaya kwa baadhi ya mechi zilizopita, ukiwemo mchezo wa mwisho waliofungwa na Simba goli 1-0 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam.
Chini ya kocha wetu Patrick Odhiambo tutajitahidi kadri ya uwezo wetu kupambana na kuwaelekeza wachezaji kutengeneza mbinu za kuweza kupata ushindi. Tumerudi Mbeya, basi najua kabisa kwamba ligi na nani mchezo unakuja ni dhidi ya Ruvu tarehe 20. Tutajitahidi kadri ya uwezo wetu kupata point, kwa sababu ukipata pointi tatu unatoka pale ulipo na kwenda sehemu nyingine.
Kurejea kwa maafande hao kumepokelewa kwa furaha na shangwe na baadhi ya wadau wa soka hapa mkoani Mbeya, huku wakiupongeza uongozi Kwa kusikia maombi yao. Imani yao ni kuona timu hiyo ikifanya vizuri zaidi na kuleta ushindani kwenye michezo iliyosalia.
Na ni timu ambayo ina uwezo mkubwa wa kupambana na ni timu kati ya timu kongwe. Tunakumbuka Tanzania Prisons mwaka 1998 ilishawahi kuchukua kombe la Muungano. Kwa hiyo ni timu ambayo ina historia kwenye ligi kuu soka Tanzania bara. Kwa hiyo si timu ya kuibeza wala si timu ya kuichukulia poa kama watu wanavyoichukulia.
Sisi kama mashabiki wa mpira tunapenda mpira. Tumefurahi sana ujio wa Tanzania Prison. Tunahitaji kuona timu nyingi hapa Mbeya kwa sababu sisi ni wanasoka. Cha kwanza kabisa naishukuru mamlaka iliyowekwa Mbeya mpaka Prison ikarudi.
Nashukuru sana kurudi Tanzania Prison hapa kwa kuwa sisi ndo wadau wenyewe wa mpira, alafu ndo company ya mpira. Kule walikuwa mapolini, walikuwa hawana company.
Kwa takribani misimu miwili mfululizo, maafande hao walikuwa wakiutumia uwanja wa Nelson Mandela uliopo Sumbawanga mkoani Rukwa kama uwanja wao wa nyumbani. Lakini kutokana na mwenendo usioridhisha, wameamua kurejea kwenye uwanja wa Sokoine jijini Mbeya ambao walikuwa wakiutumia miaka yote kwa michezo mbalimbali. Kakuru Msimu, Azam Sports, Mbeya.
Ni ripoti ya mwandishi wetu Kakuru Msimu kutoka Mbeya. Hivi sasa Mbeya, sasa uwanja wa Sokoine utakuwa na heshima ya timu tatu: Mbeya City, Mbeya Kwanza na Tanzania Prison. Kazi ipo. Huu ni Mshike Mshike Viwanjani. Mimi ni Hashim Ibwe, nikusihi uendelee kusalia nasi, tarejea hapa hivi punde. Na tumerejea tena kwenye Mshike Mshike Viwanjani na bado uko nami Hashim Ibwe, tukiwa tuko kwenye habari za michezo barani Afrika siku moja baada ya kuhitimishwa kwa fainali za mataifa ya Afrika AFCON 2021 na Senegal kuibuka bingwa mbele ya Misri. Baadhi ya wabunge wameeleza waliojifunza kwenye michuano hiyo na namna bora ya kuwekeza kwenye soka kwa kuibua vipaji na kuvilea, na ndivyo vitasaidia soka la Afrika. Wamezungumza wabunge hao kwenye viwanja vya bunge jijini Dodoma hii leo wakisema ni vyema serikali ikashirikiana na wadau wa soka nchini Tanzania ili taifa liweze kuwa na timu ya taifa imara itakayoshiriki kwenye mashindano yote.
Wenzetu wanajua kulea, wanajua kumlea kocha wao toka kuwa mchezaji akiwa captain, lakini baadaye amekuja coach, lakini coach wa muda mrefu wamempa nafasi, amekaa na timu, hawakuwa na mihemko, hata timu ambayo imefanya vibaya hawakutishika kuanza kumfukuza. Kwa hiyo wamelea kilicho chao na kimeletea matokeo yaliyo bora. Nizungumzie kabisa kubwa ni kwamba serikali pia ione kwamba tuna deni, bajeti ya michezo lazima ikue.
Lazima tuanze uwekezaji kuanzia ngazi ya chini kabisa, na tunashukuru serikali imeanza kuja na mipango hiyo kupitia wizara. Unaweza ukasikia hivi sasa kuanzia maeneo ya kuchezea hivi sasa, lakini vile vile nakuja na academy nyingi, kwa sababu ukiangalia wachezaji wengi wa Senegal wale ni wengi ambao wamepitia kwenye academy, na asilimia kubwa leo wanacheza nje ya bara la Afrika, kwa maana ya timu nyingi za Ulaya ambayo inapa fursa kuwa na wigo mpana zaidi. Kwa lazima tufanye uwekezaji mkubwa tuweze kufikia viwango hivyo.
Tujifunze kwa wenzetu Senegal ili na sisi tuweze kusogea kabisa kwenda kwenye ushindi wa Afrika, lakini pia hata kuwakilisha nchi katika upande wa kombe la dunia kwa michezo ijayo huko Qatar. Nadhani tuna wakati mkubwa sasa sisi wa kuangalia pia tuanze kutengeneza vipaji kutoka chini, kuviibua.
Tuendelee kuwekeza katika miundombinu inayowezesha hawa wana michezo kufanya vizuri, lakini pia kuwasaidia hata katika mwenendo wa makuzi yao, kwa maana kwamba kuanzia ngazi ya familia, lishe, apate lishe bora ili iweze kumpa stamina kiasi kwamba hata anapokuwa mtu mzima anaweza kumudu mikiki mikiki yoyote inayotokea.
Lazima tukubali ukweli kwamba Senegali walistahili kuchukua lile kombe kwa sababu walijiandaa. Kujiandaa kwao, unaona jinsi ambavyo timu inavyocheza, yaani wana umoja katika timu yao, wanapambana mpaka mwisho. Lakini hii ili iweze kufanya vizuri, maana yake ni maandalizi mazuri. Mchango wangu kwa sisi sasa kama wadau wa michezo, naamini tuanze sasa kuandaa kizazi kipya, kwa maana ya vijana wale tuandae mapema, tuanze kutengeneza timu ya taifa ambayo itakuwa na nidhamu.
Tuongeze sana link network na mawakala wa nje ili watu wetu vijana wetu waende sana nje. Na hilo la kwanza. Lakini la pili, bado nafikiri kwenye uandaaji wa timu yetu tuandae timu ikae kambini kwa muda mrefu.
Tuipime na timu zenye nguvu, zenye uwezo kwa muda, tukae na walimu kwa muda mrefu. Unaona tulikuwa na Mnike akafanya akafukuzwa, akaja yule Ndairagije akafukuzwa, akaja. Sasa unaona kwamba yani kama vile tunakuwa na short term plan. Lazima tuwe na long term plan.
Inabidi tuwe na wachezaji ambao wengi ambao ni professional. Unaona Mane alivyoibeba nchi yake dakika za mwisho kabisa, kwa sababu alitakiwa kupiga ile penalty na watu wote walikuwa wanamwangalia nini akifanye, na kweli akaonyesha kwamba mchezaji mkubwa anasaidia nyakati ambazo kuna mahitaji makubwa, na akafanya kazi kama alivyotumwa.
Naam, pamoja na maandalizi ya mchezo wa kimataifa dhidi ya ASEC Mimosas, Simba Sports Club hawajaweka nyuma maandalizi yao kuelekea mchezo wa kombe la shirikisho la Azam Sports hatua ya 16 bora dhidi ya Ruvu Shooting, kwani lengo ni kutwaa mataji yote msimu huu kama walivyofanya kwenye msimu uliopita.
Kabla hawajafikiria kushinda mchezo dhidi yetu, najua wanafikiria kushiriki michuano ya kimataifa. Tunauliza tu, wana nauli? Wenzao walipambana hivyo hivyo wakakosa nauli wakatolewa kwenye mashindano. Kwa hiyo na wenyewe tunawaambia mna nauli Ruvu Shooting. Mashindano ya kimataifa sio kama kutoka Mlandizi kuja Dar es Salaam, kutoka Mlandizi kwenda Morogoro, kwenda Dodoma. Ni safari ambayo inahitaji mpunga mrefu. Hela ipo Ruvu Shooting, kama hamna basi mjiulize mara mbili. Lakini yote kwa yote sisi tumejiandaa. Maandalizi tunayoyafanya kujiandaa na mechi ya tarehe 13 dhidi ya ASEC Mimosas, humo humo ndani yake tunajiandaa kwa ajili ya kumkabili Ruvu Shooting tarehe 16 kombe la shirikisho la Azam Sports. Kwa hiyo itakuwa watu ajabu tutoke kumfunga ama kucheza mchezo mkubwa dhidi ya ASEC Mimosas alafu aje tusumbue Ruvu Shooting, itakuwa ni kitu cha kushangaza. Kwa hiyo niseme tu kwamba tukiwa tunajiandaa na mchezo wetu dhidi ya ASEC Mimosas, mumo mumo tunajiandaa na mchezo dhidi ya Ruvu Shooting, na tuna uhakika utakuwa ni mchezo mzuri, na tuna uhakika Simba Sports tunavuka hatua hiyo mbele ya Ruvu Shooting kuelekea kwenye mafanikio yetu. Mafanikio ya Simba kwenye kushiriki michuano kama hii ya kombe la shirikisho la Azam Sports ni ubingwa tu, ni target moja tu, sio finali, sio nusu finali, sio nini, target ni moja tu. Kwa hiyo kwa namna yoyote ile hatuwezi kuzuiliwa na Ruvu Shooting.
Hiyo ni kwa upande wa meneja wa habari mawasiliano upande wa Simba Sports Club. Twende tukamsikilize Mwalimu Masau Bwire kwa upande wa kikosi cha Ruvu Shooting ambaye leo amesema wanaendelea na maandalizi ya mchezo wao dhidi ya Simba kwa ajili ya mchezo huo wa kombe la shirikisho, na wamesema wanasubiri kwa hamu mchezo huo na Simba, na Simba wajiandae kwa mshangao kwenye hatua hii ya 16 bora watakapopigwa na kitu kizito.
Kikubwa tunawaheshimu wapinzani wetu. Si kwamba tunawaheshimu kwa sababu wana uwezo mkubwa wa kucheza mpira kuliko sisi. Tunawaheshimu kwa sababu wamekuwepo katika mashindano haya na bado wapo katika mashindano hayo kimataifa, ndio mabingwa watetezi. Kwa hiyo watahitaji kuonesha ya kwamba bado wanalihitaji kombe hilo na bado kupitia mashindano haya wapate uwakilishi katika mashindano ya kimataifa. Tunawaheshimu katika hilo. Lakini katika mechi yenyewe kwa sasa tuko katika maandalizi makubwa sana. Moja ya maeneo ambayo tunayahitaji na sisi tuvuke kupitia hapo ni mashindano haya ya Azam Sports Federation Cup. Mwalimu kocha wetu mkuu Charles Boniface Mkwasa ana vijana muda wote kwa siku mara tatu kuhakikisha kwamba yale aliyoyaona mapungufu katika michezo iliyotangulia ayarekebishe, tuingie uwanja wa Benjamin Mkapa siku ya tarehe 16 tukiwa kamili. Na nina imani kwa kikosi chetu kilivyo kwa sasa na ninavyokitazama kikosi cha Simba, kuna mambo makubwa sana siku ya huo mchezo yanaweza yakatokea na yanaweza yakawashangaza na kuwachanganya wengi. Sisi tumeazimia msimu huu tunalenga tupate uwakilishi katika mashindano ya kimataifa.
Ni Mwalimu Masau Bwire, mwalimu wa hisabati na hesabu zake, anasema wanaziandaa kuwapa mshangao Simba kwenye mchezo wao wa shirikisho. Tukiwa hapa nyumbani Dar es Salaam, bado uongozi wa kampuni ya GSM umetangaza rasmi kujiondoa kwenye nafasi ya udhamini mwenza wa ligi kuu ya NBC. GSM wameweka wazi uamuzi wao huo kwenye mkutano na waandishi wa habari uliofanyika hii leo, huku wakiwaondoa hofu mashabiki wa Yanga na Watanzania kuwa wao Bado ni wadhamini wa Yanga na wataendelea kuchangia maendeleo ya soka la nchi hii.
Sababu kubwa iliyofanya GSM ijitoe katika udhamini mwenza ni kutokana na yale ambayo yametokea kati ya TFF na bodi ya ligi kutokutimiza yale mapendekezo au mambo tuliyokubaliana katika mkataba wetu kati yetu sisi na wao wa kuwa mdhamini mwenza. Ikumbukwe kuwa GSM ilishawishiwa na ikashawishika na ikaridhia kutoka kwa TFF na bodi ya ligi kuwa mdhamini mwenza wa ligi hii kwa lengo kubwa la kukuza tasnia ya michezo, lakini kwa kukuza tasnia ya mpira wa miguu. Tulishawishika na tuliona ni vema sisi kuingia kama mdau pamoja na wengine katika hili. Haya hayakuwa ni maamuzi marahisi kwetu kama GSM, kwa sababu tunatambua ya kwamba kuwepo kwetu vilabu pamoja na wadau wengi na wanamichezo wengi wananufaika, lakini kutokana na yale ambayo yalijitokeza tumeona ni vema kuchukua maamuzi haya magumu katika hili. GSM inapenda kuwashukuru TFF, inapenda kushukuru bodi ya ligi, inapenda kushukuru serikali, inapenda kushukuru wadau wengine wote, waandishi wa habari na wanamichezo wote ambao mmekuwa pamoja nasi katika muda huu, na tunapenda kuwatakia kila laheri kila mmoja kwa nafasi yake ambaye anashiriki katika ligi kuu, lakini pia katika michezo kwa taifa letu la Tanzania.
Na kwenye kujibu hilo, mamlaka mbili kubwa za soka Tanzania, bodi ya ligi pamoja na shirikisho, na wamekiri kupokea barua hiyo na maelezo hayo, na wameahidi hivi karibuni kwamba watatoa ufafanuzi. Vinginevyo nikushukuru sana kwa kuwa nasi kwenye Mshikemshike Viwanjani. Kwa niaba ya timu nzima, mimi ni Hashim Ibwe nikutakia usiku mwema na kwaheri.